What's up, YouTube? Na leo niko area za Obunga. Na Obunga manze is a very nice hood. Hebu cheki venye watu wanafanya biashara Obunga. Ule anauza pale manguo, ule anauza ma. Alafu kwanza kuna ile view imenibamba. Eh, cheki wewe wewe wewe. Alafu one thing nimeona na Obunga, unaenda Obunga through lami and we go. Kwanza wewe hebu niambie umeamkaje man? Umeamkaje man? I hope kufiri. Jamani kufiri. Hii jua pia iko firi na sisi. Malori zinaenda tu. Hii barabara ni ile barabara ya Flyover. Hii flyover ya Obungulies. Yeah. Hii inaitwa Mboya Estate. Alafu kuna wale vijana pia wako pale wanapiga tu shughuli yao ya pikipiki mdogo mdogo. Yeah. Najua venye inafaa. Sijui ni nini we have installed for Obunga. Na ninaona watu wanajenga jenga. Na hii itakuwa tu hii vlog leo tu ni about kusifu Obunga man. Venye mimi wao mnajua vizuri, mi kwanza sikunywangi pombe. So nikienda Obunga nataka kuenda place penye ni productive. Na kuna beshte yangu anaitwa Wesley, anafanya pale Shofco. Aliniambia kuna daro ya entrepreneurship. Na kama kuna daro ya entrepreneurship, usikii sisi tuko tu business minded. Akili tu ni do, akili tu ni do. Lazima niende huko nione hiyo dari inaendaje. Ndo dari ingefaa ianze saa 4. Hebu acha nione ni saa ngapi. Ni saa 5 man. Lakini I'm still here and I'm coming and I'm coming very strong. So that is yeah, yeah, yeah. Leo mko aje? Venye nafaa, venye nafaa. Usikii kwanza nina enjoy tembea kwa hizi mailungo na hizi lami za Obunga. Nina enjoy kutembea kwa lami sana. Sikii iko tu fit. Iko tu fiti. Na yule mbona atembei kwa lami, yule mrembo. Though one thing nimenote ni ilungo nango, hii barabara iko busy. Unajua moment barabara iko shughuli lazima ifanyike, lazima ifanyike venye nafaa, venye nafaa, venye nadai. Ha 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 ha. Tiririn. Ati Uncle G for president na Ruto must go. Uncle for president na Ruto must go. Uncle for president na Ruto must go. Yenye Uncle for president na Ruto must go. Si, ningekuuliza we ningekuwa ninasimama uorezo ungenivotia kweli? Eh. Imagine mimi niko na masters. Na hiyo ndio najua ni one thing inaweza toa vijana wengi, lakini mimi inaweza nitoa maybe kwa qualification ya kuwa president ni I'm not 35 years and above. Lakini hivi hivi naye I'm very qualified. Jao, aje vile inafaa. Cheki venye basi inakaa poa. Shup, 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 shup. Vijana wako tu job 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 pale wanaosha ile magana, wanaosha magari. Wacha wapige job, wacha wapige job. Ningetamani niende niwe interview. Ah, vijana lazima ubaki kuwa focused. Unafaa kuwa unajua unaenda kwa Wesley, hakuna unaenda kwa Wesley, unaenda kwa Wesley. Sasa tunataka kuanza kutafuta masafari marefu, si maji marefu. Kemt. Hapo imeandikwa Kemt. Kemt inamaanisha nini makai? Wina Obunga, wina Obunga. Na watu wa Obunga ninajua wametulia, juu hao hawana maneno. Penye anko pia mimi sina maneno. Ukiamka kwanza unashukuru Mola, Jenyewe leo ni siku mzuri, ni tamu na kutembea mtaani ukiwa umetulia. Hapa ninakula vitamin D, hapa sipewi vitamin C, hapa ni tu vitamin D. Na watu wako creative, watu wanajenga. Huu mzinga ameweka ladder ndio ingie na kwa keja. Hiyo ni keja ama hiyo ni gate? It's all about perspective. Venye una view vitu, venye una view vitu, venye una view vitu. Cheki magari, cheki magari. Wewe, cheki gari kijana. Wewe, venye inafaa. Hiyo gari ya ndoto, dream car. Gari ya ndoto, gari ya ndoto. Hiyo yani ni dream car. Kama msanii natamani kupiga kolabo na mzee kwanza, ase wameweza weza me. Kama juzi nilikuwa nabonga na Buju, ameniambia tupige collab. Hiyo kitu sikia imeniingia. Nasikia inaweza kuwa vibe ingine mad. Juu unajua Buju analeta vibe ya dancehall. Na ile ni Jamaican. Ile ni Jamaican kabisa. Na mimi ninaleta vibe ya ugenge. Usikii naweza tamani kuona hiyo inaweza kaa aje. Hii inaweza kuwa kitu kingine mad. Na watu wako tu job. Nice one. It's not even broken. Nimejiokotea thermometer. Lazima nijue sasa temperature za makuku. Najua wengine wenye hamjui ni nini. Wanaweza ipita pita tu hivyo hivyo. Nini thermometer man? Oh. Hadi Shofco wako na basi. Ona tu matako Kisumu. Shofco Urban Network. Venye nafaa, venye nafaa. Vijana wanapiga tu job. Venye uncle pia ninapiga tu job. Unaona mimi nikiweka hivi kamera kwa uso. Bro, usikie hii inalipwa. Hii ni job. Kwanza usikie ile vlog yenye tulikuwa stadium. Kijana ndo huyo Obunga. Lakini usikie mimi si celeb. Usikie tu ni zile oya oya oya. Lakini usikie inakaa mtu mdogo mdogo. Hii si kitu inafusiwa. Inakaa mtu mdogo mdogo mdogo. Leo mgotea hawa wasee, gotea wasee uambiwa subscribe kwa Uncle G. Waambiwa subscribe kwa Uncle G.
Subscribe to Uncle G.
Inafaa. Wewe ndio namjua, wewe ni jao. Shop ndo hii. And here we are. And here we at. Serikali ya ndio kuland side.
Tumeshangaa sana. Watu wanaenda nini? Watu wanaenda plan P na bibi yao wenyewe.
Ndio hiyo venye nilikushow hapo Obunga, mimi ninakaa mdaro. Venye nilikushow Obunga iko na positive vibes na niko na mkubwa mwenyewe Finesse.
Wazi wazi, inakuwaje?
Hebu chachisha se, waambie rada ni gani?
Nimetulia man bana jo. Eh? Watu wakuje daro.
Watu wakuje daro.
Usome manze.
Hii ni daro ya entrepreneurship. Usikae mtatu umetulia bro, hatunalialia shida hapo hivyo. Wewe kuja upigwe daro na bado tumeambiwa ati kuna vile tunajenga groups. Alafu rada itakuwa safi.
Kabisa.
Vile inafaa.
Unajua hizi group nasaidia. Entrepreneurship yani ni mambo ya biashara buda.
Mambo ya biz.
Nasema una kazi na unangoja gava ikupe kazi. Jitafutie kazi buda, kuja daro.
Kwanza hebu waambie tuko location gani?
Sasa hii manze tuko hapa Obunga kwa Shofco. Shofco Hall.
Ndio iko hapo hivyo manze. Tokea tokea, labda itakuwa safi.
Kweli. Unaona kuna warembo wako hapa, warembo wako pale. Na sisi pia tuko hapa na tuko tu daro. Mwalimu hadi wewe, hebu wagote.
Ay, niko fiti, niko fiti.
Kwanza hebu waambie wa subscribe, wa subscribe.
Manze, mpitie hapo YouTube manze, msubscribe Uncle G.
Aha.
Like, mshare bana, mcomment pia baadhi.
Vile inafaa.
Alafu pia msahau pia ku save video manze. Kusave video pia ina reach wase wengi. Tumie memory wako, wako pia tumie memory wake.
Vile inafaa. Ah.
Na tunasonga bana jo.
Bana, alafu ndo ule Wes na samosa. Samosa. The funniest man in Kisumu. Mwalimu, waambie wa subscribe
Kila mtu jaribu subscribe kwa Uncle G Music na una share to reach more crowd.
kwa Uncle G Music. Aha. Na una share. Vile inafaa. Bana, na leo ilikuwa daro ya record keeping. Mimi ukiniuliza ni nini nime learn about your stuff, niache kueleza ku keep records hata kama ninaandika tu ma sketches. Vile inafaa, wacha turudishe hii kiti. Hebu ambia wasee wa subscribe kwa Uncle G Music.
Subscribe to Uncle G Music.
Na hapa tu ni daro za entrepreneurship.
Kabla ya entrepreneurship manze.
Vile inafaa. Sawa.
A small motivation to my Kenyan people, Kenyan young people ni manze, my youth. Kama uko pale mtaa usitense. Usitense.
Mbona?
Juu mtu ukiona mtu kama Bill Gates. Bill Gates hakukuwa tu Bill Gates.
Aha.
Alianza na vitu ndogo ndogo kama Windows ndio akafika kwa Gates.
Musa, you make my day. Yeah. Now I'm done with my daro. We were having daro huko nyuma. Right now I'm planning to go to Kibuye for Bura. Vile inafaa. Usikie uko ukiwa unakaa tu ati venye ile masomo ulisomanga ukiwa form 4 hiyo ndio unamaliza nayo. Toka huko nje bado uendelea kusoma. Na kusoma haimaanishi kukaa campus. Hata unaweza kuwa unasoma kwa streets. Vile inafaa, vile inafaa. Unajua one thing nimependa na Shofco ni daily kuna maendeleo. Ukiangalia hii paint kitambo ilikuwa imeenda enda, saizi kufiri. Hapa mbele pia si unaona inajengwa venye inafaa. Fundi aje venye inafaa. Lots of love, lots of love hapa Kisumu.
Zoea hiyo sauti, zoea hiyo sauti.
Na mimi mpaka sahii nakwambia tu like and subscribe and I'm out.